Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba tofauti, kila mtu yuko tofauti na mwenzie. Ukiangalia katika dhahir kimavazi tuko tofauti, ukiangalia kidhahir hata katika vyakula tuko tofauti, ukiangalia kidhahir hata maweke yetu yako tofauti, hata rangi zetu ziko tofauti. Vile vile kama tutofautiana kihali inayoangaliwa tu, vile vile pia tutofautiana kiakhlaki zetu, tabia zetu tutofautiana. Kila mtu ana tabia yake ambayo aijua yeye mwenyewe. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuhimiza tuwe na tabia nzuri. Kwa hiyo hutuba yetu itatuambia leo, kaifa nuamilu ma'a nnas, nuamiluhum bi akhlaqihim au bi akhlaqina. Vipi tutaamiliana na watu? Tutaamiliana na watu kupitia tabia zao au kupitia tabia zetu? Kwa sababu katika watu kuna ambao waongo, kuna ambao wanafiki, kuna ambao makhainu, kuna ambao ni madhalimu, kuna ambao ni masariki, kuna ambao ni munafiqini. Sasa wewe Muislamu unapokutana na mtu muongo, kaifa tuamiluhu, unaamiliana naye vipi? Anapokudanganya na wewe utamdanganya, anapokutukana na wewe umtukane, anapokudhulumu na wewe umdhulumu. Kaifa nuamilu maa nnas, tutaamiliana vipi na watu? Nuamiluhum biakhlaqina, tutaamiliana nao kwa tabia zetu, sio kwa tabia yake. Kwa hiyo tabia hizi nzuri ndiyo aliyokuja nazo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu akamsifu, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama uko juu ya tabia tukufu. Kwa hiyo Waislamu lazima tujipambe na tabia tukufu. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kigizo chema kwetu sisi ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wanawazuoni wanasema mizanu tadayyuni khuluqul mutadayyini, kipimo cha dini kwamba huyu mtu ana dini kweli kweli ni khuluqul mutadayyini, ni tabia ya yule mwenye dini. Hatuangalii makanzu yako unayoyavaa, hatuangalii vilemba vyako unavyovivaa, hatuangalii suti yako unayoivaa. Dini kwako wewe ili uwe muumini uliokamilika ni khuluqul mutadayyini, ni tabia uliyokuwa nayo wewe mwenye dini. Kama mavazi unayovaa na tabia yako mbaya, dini yako bado pungufu, sio mkamilifu. Hata uvae malemba 100 ndani ya kichwa chako, lakini kama tabia zako ni mbovu, hapana. Mizanu tadayuni khulqul mutadayyini, kipimo cha dini ni tabia ya yule aliyekuwa na dini. Kama huna dini, hata uweje, basi imani yako ni pungufu. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana tuwe na tabia tukufu, tuamiliane na watu kulingana na tabia zetu, sio tabia zao, kwa sababu wewe unaamiliana na watu wengi sana. Kwa hiyo anapokuja mtu akakutukana na wewe ukamtukana, tayari umepata tabia mbovu ya kutukana. Mwingine akakujia ni dhalimu, akakufanyia dhulma na wewe ukamfanyia dhulma, tayari kuna tabia nyingine. Kwa hiyo nuamilu nnasa biakhlaqina, tuamiliane na watu kwa tabia zetu, sio tabia zao. Ndiyo mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukiona, ukichunguza hadithi za mtume wasema zaidi ya 60,000 hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya 60,000, lakini hadithi 5,000 utakuta zinazungumzia mambo ya ibadati, mambo ya fiqhi salati, mambo ya kadha kadha, lakini hadithi 55,000 zote wasema wanazuoni zazungumzia akhlaq. Ni muhimu kwamba sisi tuwe na tabia.
Aktharu ma yudkhilu an-nasa aljannata, Mtume akasema taqwallah wa husnul khuluqi, na tabia njema. Leo mujtamaa zetu zimekosa tabia, tabia zetu zimekuwa ni mbovu. Si anayekufanyia uovu na wewe umfanyie uovu, hapana. Si tabia hiyo alikuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, la takuna imma, usiwe imma. Masahaba pamoja kwamba wamezaliwa katika nchi za Kiarabu, wafahamu Kiarabu, lakini wakashindwa kufahamu nini maana imma. Neno hili la imma limefasiriwa tafsiri zaidi ya nne ama tatu, lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, qal, mtume akasema, in ahsana an-nas an tuhsinu, kwamba watu wakifanya vyema na nyie mwafanya vyema, wa in asau an tuidu isaatahum, wale watu wakifanya uovu, wakiwafanyia uovu na nyie mwarudishia uovu. Sio hivyo, mtume alikataza, ndio imaa hiyo. Lakini watinu anfusakum, zifungeni nafsi zenu. In ahsana nnasu an tuhsinu, watu wakifanya wema na nyie mfanye wema. Wa in asau, watu wakikosea, wakiwatukana, wakiwadhulumu, wakiwasengenya, wakiwafanya kadhaa, asema alla tuidu isaatahum, msirudishe uovu wao. Hayo ndio mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Si anayekufanyia uovu na wewe umfanyie uovu, hapana. Tumsome na tumwangalie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jaa arabiyu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja bedui. Bedui ni wale Waarabu mashambani wale. Akaja kwa mtume akamshika mtume hapa, lugha ya leo asema akamtia roba mtume, akamwambia a'tini min mali llahi alladhi a'taka, nipe mali ya Mwenyezi Mungu ambayo amekupa. Tena akamwambia ya Muhammad. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akataza, la tad'u rasula adu'ai ba'dikum ba'dha, msimuite mtume kama mnavyoitana nyie kwa nyie, Muhammad, e Saidi, e kadha. Hapana, ya Rasulullah. Huyu bwana alikuja, ya Muhammad a'tini min mali llahi alladhi a'taka, nipe mali ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Kamshika hivi mtume, pamoja na ukubwa wake mtume aliyokuwa nao na jeshi aliyokuwa nalo kina Umar wote, mtume akatabasamu, kisha akawaambia haya, mpeni mali, akaondoka. Watu wengi wamesilimu, wameingia katika Uislamu kwa sababu za tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe waishi na watu kwa sababu mtu ni Mkristo hana Uislamu, leo umepata ndio njia ya kumdhalilisha, mali yake kumdhulumu. Hakuna Uislamu, hakuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia mbovu kabisa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuiftahi Makka, wale mushrikina wa Makka, mtume aliwauliza, ma tazunnuna anni fa'ilu bikum, mwadhania leo nitawafanya nini nyie? Kashateka tayari, dola limekuwa la Kiislamu. Mwisho mtume akasema idhhabu wa antum tulaqa, mtume akawasamehe watu ambao walipanga mipango ya kumuua, watu ambao wamemdhulumu, watu ambao wamempiga, leo mtume awasamehe. Hizi ni akhlaki ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha. Usiamiliane na mtu kutokana na tabia zake, hapana. Muoneshe tabia yako nzuri, ataslimu kupitia tabia yako nzuri, lakini tabia zako wewe ni chafu kweli kweli. Huyu ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siku moja, hii ni mifano ya watu wema, masahaba, namna walivyokuwa na akhlaki. Kuna mtu alikwenda kwa Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu akamwambia, wallahi la asubannaka, nitakutukana wewe matukano ambayo mpaka utaingia kaburini hujatukanwa mfano matukano hayo. Abu Bakar akamwambia, Matukano hayo yatakudhuru wewe, na hayo matukano hayo utahesabiwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uliyoyafanya. Wewe tukane tu. Hao ni masahaba radhiallahu anhu, tabia zao zilikuwa ni za ajabu. Ikizungumzwa pia katika waja wema, kuna bwana akiitwa Al-Ahnaf ibn Qais. Huyu alikuwa ni raisan fi qaumihi au sayyid alqaumi, alikuwa huyu ni mheshimiwa katika jamaa zake, katika kabila lake yeye ni mheshimiwa. Lakini huyu bwana ilikuwa hajaonekana hata siku moja kukasirika huyu bwana, bal yudrabu bihi almathalu fil hilmi, watu wanapiga mfano kwa upole na tabia nzuri kwa huyu Al-Ahnaf ibn Qais. Ilikuwa ni mtu mtaratibu sana. Watu baada ya kumuona huyu mtu ana tabia mbovu, walimtafuta yule muhuni muhuni, wakamlipa, wakasema tutakaomuuzi yule mpaka kasirike. Yule bwana waweza kusema ametoka naye nane nane, amtukana amtukana. Yule bwana Al-Ahnaf bin Qais hana habari, amtukana tu amtukana mpaka amefika mjini hapa, akamgeukia akamwambia, shekhe, maliza matusi yako, kwa sababu pale tunapokwenda kuna jamaa pale, wakikusikia wanitukana watakupiga, watakumaliza. Kwa hiyo maliza kabisa kutukana. Yule bwana akamaliza matusi yake, huyo akaondoka. Nani aweza leo hivi? Leo mtu akutukane moja, utamtukana 11. Hakuna Uislamu huo. Uislamu ni tawadhu, kuwa mnyenyekevu. Si kila anayekutukana kwamba na wewe mtukane. Lau kullu kalbin awa alqamtahu alhajara, lau kila jibwa linalobweka utakaolipiga mawe, la asbaha as-sagharu mithqalan bidinari, ingelikuwa haya mawe haya shekhe ni pesa yatafutwa. Si kila anayebweka mbwa atakaompiga mawe, wengine waache. Ndiyo tabia ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alikwenda bwana mmoja kwa huyu Ahnaf akamwambia, la in qulta li kalimatan, ukiniambia neno moja tu la kumtukana, la tasma'anna minni asharata, wallahi nitakujibu maneno 10. Ukiniambia neno moja tu nitakujibu 10. Yule bwana akamwangalia Al-Ahnaf bin Qais, kisha akamwambia hivi, la in qulta li ashara lan tasma'a minni kalama, na wewe utaniambia maneno 10 hutosikia mimi hata moja kukujibu. Hizo ni tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, mizanu tadayuni akhlaqul mutadayini, kipimo cha dini ni tabia za yule mwenye dini. Leo mujitamaa zetu tumekuwa na tabia mbovu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mtume wetu ndio kioo chetu, mtume wetu ndio qudwatun hasana. Mtume alikuwa na tabia nzuri. Mtume amemwagiwa utumbo wa ngamia akiwa anaswali, mtume amepigwa mawe, lakini yote mtume akasamehe. Sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Si kila anayekutukana anayekuambia maneno kadhaa, hapana. Zuia hasira zako. Huo ndo Uislamu aliyokuja nao mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu qala Allahu ta'ala, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim.